Afu humu ndani mbona siwaelewi kwa kweli? Ina maana wenzangu nyie njaa mwisikii au? Yaani hamsikii njaa kabisa? Hebu semeni basi, kama tunapika tujue moja. Kama hatupiki kila mmoja pambane na hali yake.
Kwenye kupika hapo hapana. Lakini shoga yangu, huyu shoga yako toka ulivyomleta humu ndani, yaani mtoto yeye ana mawazo, hajachangamka, yaani simuelewi kiufupi.
Halafu pia unajua tunaishi na wewe humu ndani, lakini hatujui unatoka wapi, ulikuwa unaishi na nani, hujatuambia chochote. Maana huyu mwenzangu naishi naye, lakini kwa unapajua, yani kwa unapajua na kwetu anapajua, yani kiufupi tunajuana. Hebu naomba tuambie kwanza, nyumbani ni wapi?
Kiufupi, sina ndugu ambaye namfahamu.
Wazazi wako wafahamu?
Simjui baba, simjui mama.
Sasa huku ulikuwa unaishi na nani labda?
Kiufupi nilikuwa naishi na mtu baki tu, hata naye aliniokota tu.
Shoga, hili jambo zito. Tena zito. Hata sijui tunamsaidiaje.
Sasa labda unaweza kuwa na picha ya mamako au babako ili tujue si tunaanzia wapi kukusaidia, kwa sababu
Picha yenyewe mbona ni ya zamani sana.
sasa kwa miaka hiyo na sasa hivi unavyotusimulia, ila usijali mdogo wangu, sawa? Kikubwa tu ishi kwa uhuru, jisikie upo nyumbani, sawa? Usiwe hivyo unavyokuwa. Kwa sasa hivi tuangalie tunakula nini, tujue tunakusaidiaje baadaye. Wow.
Ah, unanikumbatia nini? Umesikia? Akijanileta iko. Mimi sijakuja kwa mapenzi. Mtoe mtoto. Wewe unang'ang'ania kubeba mzigo sio wako hivi vipi wewe? Hapa mjini watu wabebagi mizigo ambayo sio ya kwao. Wewe inabidi unibebe mimi kwa sababu mimi hapa ndo furaha yako. Ah, tuna hebu nisikilize basi. Tuingie ndani tufanye nini? Mimi sijakuja kuingia ndani. Wewe mtoto sana kwako, kwa nini unang'ang'ania mzigo ambao sio ya kwako? Eh?
Lakini kumbuka mimi ndo ninayemlea.
Unamlea. Si ana wazazi wake?
Ndiyo.
Peleke kwa wazazi wake. Hebu mtoe, mtoe. Mtoe. Unaangalia kwa
Sifuni.
wewe umesikia? Umesikia mshika. Huyu sio mama yako. Umesikia? Mama yako ni huyu hapa kwenye picha. Kahangaike mtaani huko mtafute mama yako yenye mlevi na huyu hapa. Shika.
Naomba tukaongelee ndani mpenzi wangu.
Wewe hebu nisikilize, uingie ndani nini? We mtoto.
Umesikia? Huyu ndo mama yako, mshika hii picha. Shika. Shika kwa mikono miwili, shika. Huyu ndo mama yako mzazi, utakao mtafute mama yako. Using'ang'anie mama za watu, umesikia mtoto? Shika. Mama yako yenyewe mlevi anazunguka tu anasikiza nikwambie.
Huyu ndo mama yako, kamtafute mama yako. Mama yako mlevi tu analewa, unakuja kuwapa watu tabu sasa. Sikia, kamtafute mama yako. Huyu si ana mama yake unang'ang'ania. Afu sikiliza nikwambie. Chagua moja. Kuwa na mimi au kubaki na mtoto.
Mpenzi wangu, lakini hebu kuwa na huruma basi.
Nisikilize kitu kimoja. Nisikilize, ninavyonyanyua mguu huu ninavyoondoka. Nikirudi hapa, nikimkuta huyo mtoto, mapenzi yamekufa.
Usifanye hivyo mpenzi wangu, nisikilize basi. Njoo basi tuongee, nakuomba basi nisikilize.
Hebu nisikilize. Usitaki kunijazia watu, umesikia wewe? Nasema hivi, oya, sitaki kusikia simu wala sitaki kusikia nini.
Bisinta, Bisinta. Ah, kama kawaida yako.
Yaani Joni, umeamua leo nipate kabisa.
Ah, Bisinta. Naona asubuhi unakula vitu vyako. Unapenda pombe kuliko chakula.
Sasa katika uzee sasa.
Ah, nimekaa sijakuona, nikasema mara katokea mgeni.
Pombe ndo sasa nikukati. Mimi leo nakasema leo kila nikitaka nitoke. Naona ni roho nzito. Nikisema natoke ni roho nzito. Basi nikasema ngoja tu leo nini hapa hapa. Naambie sasa.
Sawa sawa. Mgeni wako huyu.
Ah,
Mgeni wako amenikuta pale.
baba. Umepata kabiti kazuri zuri.
Mgeni wako amenikuta pale na mimi nakula vitu pale sasa.
Karibu.
Akaniambia bwana nina shida. Mgeni wako huyu, mimi sikai kwa sasa, nimeacha vitu vyangu kule nakula, sijalipa, nimetoroka.
Nasema nakupa kidogo la.
Ah, hapana hapana, wewe endelea kumwagilia moyo Bisinta.
Haya, asante.
Endelea kumwagilia moyo na mimi niende nika
Haya, nashukuru.
Nilikuwepo.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Sasa wewe umetumwa nini kwangu?
Umeipataje hii picha yangu? Na wewe ni nani?
Mwanao mama, ulionitelekeza kwa rafiki yako,